Bana, Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye industry ama game nzima ya muziki. Lakini ukiachilia mbali kufanya kwake vizuri, watu wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz asiwe moja kati ya mtu ambaye anaweza kutusogezea tuzo ambazo ni kubwa sana ulimwenguni. Tunazungumzia tuzo za Grammy, ikiwa sasa Diamond Platnumz ameweza kufikisha followers na ameweza kuibua maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema kwani wasanii wa Tanzania wanakwama wapi? Na mimi nataka basi unijibie kupitia mitandao yetu ya kijamii, unaandika Bongo Touch unanijibia. Je, ni kweli kuna sehemu wasanii wa Kitanzania wanakwama? Ni kwa nini wanashindwa kuweza kuleta tuzo za Grammy nyumbani? Hilo ni swali tu ambalo ningehitaji majibu yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Unaandika Bongo Touch, unatufuata IG, Facebook, lakini pamoja na Twitter. Lakini pia chini ya video hii unadondosha comment yako, una subscribe na una turn on notification. Mimi ni Anita Naeli na kusogezea historia. Kwani kukiwa kuna followers wengi sana kwenye moja kati ya wasanii mbalimbali, yani ukikuta msanii basi ana followers wengi kwenye baadhi ya akaunti zake za mitandao ya kijamii, ama pia vile vile hata ikiwa ni wafuasi basi tukiwa tunazungumzia channel zao za YouTube. Hii kweli ni moja pia kati ya vigezo vya kufanya msanii kuonekana kwamba anafanya vizuri na kuweza kujishindia baadhi ya awards tofauti tofauti, au ni maswali tu ambayo yanazidi kuibuka? Na mimi nakusogezea majibu, ikiwa watu wengi sana wanadai ya kwamba ni kwa nini Watanzania ama wasanii ma celebrity wa Tanzania wanahisi kwamba kuweza kuwa na wafuasi wengi kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii ama pia vile vile kwenye channel zao za YouTube, basi wanaamini kwamba ndo wanakuwa, ndo wanafuatiliwa, ndo ushindi, ndo watafika kule ambako wanataka. Ni kwa nini? Na wakati tuliona wa Nigeria waliweza kusogeza tuzo nchini kwao za Grammy na wala hawashindanii followers. Sasa watu wakasema kwamba Diamond Platnumz kufikisha followers milioni 12 kwenye page yake ya Instagram ni moja pia kati ya kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba wasanii wa Tanzania kuna mahali wanakwama sana sana ikija kwenye masuala ya maendeleo kwenye industry ya mziki. Na sasa Diamond Platnumz ameweza kushindanishwa na Wizkid, ambapo Wizkid yeye ana moja kati ya followers milioni 11.6, Diamond Platnumz akiwa anaongoza kwa kufikisha followers milioni 12 kwenye page yake ya Instagram, ambapo amefikisha jumla ya followers milioni 12 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inamfanya kuwa mwanamuziki nambari 1 Tanzania na Afrika Mashariki kuwa na followers wengi, ambaye sasa ndiye anamuongoza hata huyo Wizkid. Sasa watu wakasema ya kwamba haitakiwi kumshindanisha Diamond na Wizkid kwa sababu Wizkid tayari ameshasogeza tuzo ya Grammy nchini kwao, kwani ukiwa na followers wengi ndio unatuletea tuzo za Grammy hapa kibongobongo. Maana sisi tunachokihitaji, tunahitaji ushindi kutoka kwenye awards mbalimbali, waendelee kufahamika, tuone kabisa kwamba industry ama pia entertainment inakuwa na vitu vingine kama hivyo. Watu wakasema ndio maana basi wa Tanzania ama wasanii kutoka Bongo hawashindi tuzo kubwa kubwa kama ikiwa ni tuzo za Grammy. Lakini pia tuliona moja kati ya uchambuzi ambao uliweza kufanywa kuhusiana na wasanii wa kibongo lakini na wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania. Hapa nitakuwa nazungumzia Kenya, lakini na nchi zingine nyingi, wakaweza basi kuwekwa sehemu moja ambapo wakaweza kutoa zile global ranking, ambapo top 5 most awarded artist kutoka Afrika. Yani kuna wale top 5 most awarded artist, wale wasanii watano ambao wako top 5 ambao wote huwa wanapatiwa awards sana sana, wale ambao ni top 5, alafu zile awards zinawarudia zinawarudia katika global ranking. Sasa Davido ndiye anashikilia namba 1 akiwa ana awards 110, lakini Sarkodie ana awards 103, lakini namba 3 ni Wizkid ambaye ana awards 79, alafu tutamkuta Two Face Two Baba ambapo ana awards 74, alafu namba 5 ni Diamond ambapo ana awards 64. Hizo ni moja kati ya takwimu ambazo zimetolewa na Global Ranking Top 5 Most Awarded Artist kutoka Afrika. Ndio maana nikakwambia huo ni uchambuzi tu ambao umefanywa kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana uwezo kabisa wa kufikia Tuzo za Grammy na kuweza kuileta kibongobongo. Lakini sasa hayo tu ndio baadhi ya mambo ambayo yanafanya wasanii wa hapa kwetu Tanzania kuweza kukosa hizo tuzo, lakini wanapaswa kujifunza kutoka kwa wasanii wa Nigeria, ambapo moja kati ya vitu ambavyo watu wengi katika mitazamo, lakini pia wale ambao wanafanya production, watu ambao wanafuatilia jinsi gani ambavyo tuzo za Grammy zinakuwa zinachujwa na jinsi ambavyo wasanii wanakuwa nominated mpaka kufikia kutolewa na kutangazwa kuwa ni washindi, ni kuwa wanatumia nyimbo zao kuleta umoja na amani nchini. Hiyo ni moja, ama pia kwa bara zima, hata kwa dunia. Lakini pia wasanii hawatakiwi kutumia maneno machafu katika vibao vyao, lakini pia kutokutafuta kiki, lakini pia ubunifu ndio moja pia kati ya vitu ambavyo wanatakiwa basi wazingatie. Hapa nikija kwenye ubunifu, ina maana tutakuwa tunazungumzia kutokukopi na kupesti kazi za watu ama kusample, lakini kutafuta kiki ni kuacha kiki kabisa, kufanya mziki na mziki ukaendelea, ambapo hapa tutakuwa tunazungumzia VVD example ambazo zinaonekana. Tukiwa tunamzungumzia Wizkid, mmoja kati ya msanii ambaye anatoa nyimbo, anafanya vitu vingi, lakini huwezi kusikia kwamba anazungumziwa kwa mabaya, anazungumziwa kuhusu mahusiano, ama anafanya kiki aina yoyote kwamba kuweka ile trending story azungumziwe basi ndio aachie kibao chake ama aachie ngoma yoyote mjini. Hapana, anaachia na ngoma huwa zinatembea na anafuatiliwa. Yani hiyo iko tu ni kama tu kawaida, ni mfumo wake wa kufanya kazi. Lakini pia wanatakiwa kutumia maneno mazuri, ama tunaweza tukasema kutumia lugha ambayo ni fasaha, lugha isiyokuwa na misamiati michafu, ambapo sasa hapa kwa wasanii wa Bongo kidogo inakuwa ni ngumu. Lakini ukizingatia nyimbo nyingi za Wizkid, za Burna Boy, basi ukizisikiliza ni nyimbo ambazo zinafundisha, ni mistari na maneno ya kupendeza na yenye nidhamu kwenye nyimbo zao, na sio kama wasanii wengine, unaona. Kwa hiyo ni moja pia kati ya kitu ambacho wametakiwa wasanii wa kibongo waige ama wakopi, wajaribu kuendana na hivyo kupitia mfano wa wale ambao wameweza kupata awards za Grammy, ambapo ni Wizkid pamoja na Burna Boy kutoka Nigeria. Lakini pia kutumia nyimbo kuleta umoja na amani nchini. Hapa tutakuwa tunakuja kwenye masuala ya kiki, masuala ya kuvimbiana bila sababu, masuala ya kutumia nyimbo kama sehemu ya kufikisha ujumbe kwa ajili ya mtu fulani ambaye itakuta hamjakaa sawa katika mziki ama yale mabifu ambayo hayana maana, basi unakuta wanamaliziana kwenye nyimbo. Hayo ni moja tu kati ya mambo ambayo yameonekana kwamba sio sawa na hayajakaa vizuri sana kwa wasanii wa kibongobongo kuweza kuyatumia, na ndio maana hawafanyi vizuri wakilinganishwa na wasanii wengine kutoka nchi zingine ama mabara mengine ambao wanajishindia tuzo za Grammy. Na hayo tu ni baadhi ya mengi ambayo mimi nimekusogezea, lakini kikubwa zaidi tulichokiangazia siku ya leo ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kufikisha followers milioni 12 kwenye page yake ya Instagram, ambapo ameweza kumpita Wizkid. Lakini bado mitazamo ya watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na watu wengine wengi wakiwa wanazungumza wanadai kwamba hicho sio kipimo cha kufanya wasanii wa Bongo ama Diamond Platnumz mwenyewe ambaye tunamwangalia kama msanii mkubwa kuweza kutusogezea tuzo za Grammy hapa nchini kwetu kibongo bongo. Ndio moja tu kati ya story ambazo kwa sasa hivi zinazungumziwa, yeye kufikisha followers na watu kusema ni kwa nini mtu akifikisha followers anaona kama ana success, na kati sisi tunachokitaka tunataka tuone akiwa the most top artist ambaye tutamtafuta tukiingia tukiwa tuna search kwa Africa tunakuta ni Diamond, lakini pia awe ni moja kati ya artist ambaye atatusogezea basi tuzo kubwa sana ulimwenguni, tukizungumzia tuzo za Grammy ambazo zitatusaidia sisi kuweza kumjaji na kuona kabisa kwamba ana uwezo wa kutuletea tuzo za Grammy hapa kibongobongo na Tanzania, kwani amekuwa pia ni msanii mkubwa kulinganishwa na kina Wizkid, Burna Boy, na watu wakiamini kwamba anaweza kufanya hivyo pale ambapo tu atajitahidi na kuconcentrate kwenye mambo ya muhimu. Nimekusogezea hiyo story, comment yako ni ya muhimu, lakini tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia unahakikisha unafanya kusubscribe, kutana na notification. Mimi ni Tatina wako, bye bye. Tatina wako.